Hello mpendwa mtazamaji, kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wako wa asili na mitishamba na mtafiti wa tiba zote za asili. Karibu sana mpendwa mtazamaji, popote ulipo, na kuomba subscribe, share video hii na wengine waweze kupata elimu hii. Na lingine hasa unatakiwa uwe hatua kwa hatua na usikilize kwa makini nini naenda kukuelekeza katika jambo hili na katika huu mmea unaoona katika hii picha. Mimi namshukuru, si jambo kabisa, namshukuru Mungu tumeonana tena katika darasa hili ambapo tunapambana kila siku usiku na mchana kwa ajili ya kuleta elimu hizi, elimu za miti ni elimu ambazo ni ngumu sana, huwezi kuzipata popote. Ni elimu adimu, ni elimu ambazo zinahitaji uwe na moyo. Mpendwa mtazamaji, katika hii video unayoiona hii picha unaitwa mnanaa. Huu mti wa mnanaa nadhani wengi sio mgeni katika macho yenu, mnaufahamu na mnapita pita katika mitaa yenu, mnaujua. Huu mti hauoti porini jamani. Huu mti unaota katika mashamba karibu na nyumbani na karibu na mazingira ya nyumbani. Miti yote midogo midogo ambayo ni ya tiba huwa haioti sana porini. Inayoota porini ni michache sana, lakini miti yote ya tiba huwa inaota karibu na mazingira wanapoishi binadamu. Mungu alivyoiumba hii miti, huwezi kuikuta iko kwenye pori kubwa, miti mikubwa hapana. Miti mikubwa ina tiba yake, lakini miti midogo nayo iko karibu na watu. Kwa nini nikufundishe huu mti? Huu mti una kazi nyingi, huu mti una tiba nyingi, lakini huu mti usiutumie kama hauna maelekezo kamili. Huu mti sio mti wa mchezo. Huu mti unatakiwa uutumie kwa tahadhari, na kama unautumia basi usiutumie kwa kunywa, usiutumie katika kumeza au kumpa mtu akanywa kama dawa. Kuanzia majani yake, mbegu zake hizo unazoona, mti wake wote mpaka mizizi. Huu mti unaweza kukasababishia wewe madhara makubwa kama endapo hujatumia kwa maelekezo na haujautumia kwa maelekezo ambayo utapewa na daktari wako. Basi huu mti usiuache kabisa, usitumie. Usifuate tu maelekezo ya mtu, huruhusi kunywa huu mti. Kama unataka wewe kufanya mizimu yako iamke, basi huu mti utachukua majani yake na utaandika kile unachokihitaji, unaweka katika mto unakolalia. Unataka mchumba wako akurudie, utataka mpenzi wako akurudie, utataka chochote unachokihitaji chochote utaweka katika mto wako. Usiku unapolala lazima utaoteshwa kile ambacho ulikuwa umekidhamiria, unakihitaji katika moyo wako na ulichokiandika katika jani lako hili, na unatakiwa uandike kwa kutumia sio sindano, unatumia peni nyekundu, unaandika kwa peni nyekundu. Ehe, ukishaandika ndo unalalia katika mto. Unatakiwa ulalie siku moja tu. Ukiona umenyauka utatupa, utaandika mwingine. Kwa hivyo huu mti unatumika katika kufumbua vitu, kufumbua ndoto, kuwaona wachawi. Huu mti ni mti wa maajabu. Lakini pia huu mti una watoto wako wanasumbua sana usiku. Mtoto yule ambaye analialia usiku, mtoto una mchanga huyu, ikifika saa 6 saa 7 anaanza kusumbua, alfajiri anasumbua. Utayaloweka haya majani yake, majani tu. Ukishayaloweka kidogo tu kwenye maji, utakuja kumwogeshea, na unayaloweka kwa manuizi, na unanuia mtoto wangu asiweze kusumbua tena, asiweze kupata changamoto tena za kulia usiku, na naomba mtoto wangu alale apumzike kwa amani na atulie. Utayaloweka katika maji ambayo utamuogeshea, lakini hakikisha yale maji unayomuogeshea mtoto yasidondokee kwenye macho wala kwenye mdomo wala pua. Utamuogeshea tu mwili, unamuogeshea tu mwilini.
Majani yako hakikisha hayo majani hauyapondi, unayaloweka kama yalivyo, yaani usiyabonde bonde, yani yakawa yamekatika. Unayaloweka kama yalivyo katika maji. Basi mtoto wako utamnawishia kuanzia mabega, utamwekea na katika kichwa kidogo kwa ajili ya kutengeneza nguvu, unamwekea vimaji kidogo tu. Hakikisha mtoto usimpe maji akayanywa haya ya ambayo umemlowekea. Ukishamaliza kazi yako, basi haya maji utaenda kuyamwaga nje mlangoni, na kama una dirisha kwa nyuma, mtoto chumba kina dirisha, utayamwaga na dirishani kwa nyuma. Huo mmea wa mnanaa ni unalinda mchawi au mtu yoyote mbaya asiweze kuingia katika sehemu ambayo wewe umemwaga mwaga au umeoga yale maji. Hizo ndo faida za mnanaa. Mnanaa una faida nyingi sana, lakini mnanaa huu unatakiwa uutumie kwa tahadhari na usiutumie kwa kunywa. Hautakiwi utumie kwa kunywa, kwa sababu unaweza ukapata madhara mabaya sana. Unaweza ukapata madhara ya kuchanganyikiwa, ukapoteza akili, ukapata maradhi mabaya. Kwa hiyo huu mnanaa ni mmea ambayo sio mzuri sana kwa kunywa, japokuwa watabibu tunautumia, lakini hatutakiwi kuutumia katika yani kumeza kwenye mwili. Tunatumia tu kwa nje na kwa kushika tu. Hatutaki mmea huu utumike katika masuala ya kunywa kama dawa. Mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Dr. Merry. Katika huu mmea nadhani nimekufundisha elimu nzuri, lakini katika huu mmea hebu fanya kama nilivyokuelekeza. Kama unahitaji tiba asili na mitishamba kwa Dr. Merry, tiba ya uzazi, tiba ya kutapika uchawi, tiba yoyote unahitaji tiba katika mahusiano, mpendane, mpenzi wako akupende, akujali, akutunze, akufanyie kila kitu. Unataka kazini upandishwe cheo, unataka wewe mambo yako yote yaende vizuri. Karibu sana. Hebu chukua mawasiliano haya ambayo ninayatumia WhatsApp na katika mambo swala mengine ya tiba. Bonyeza alama kujumlisha 255787232081. Utaweza kunipata WhatsApp na kawaida. Tutaweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na tiba asili na kusaidiana changamoto zako ambazo zinakusumbua katika mazingira yako na katika mihangaiko yako ya maisha.